Kisofa.
Kamanda GEOFF LEA, karibu sana kwenye Kisofa mzee wangu.
Naam, naam, naam. Inakuwaje?
Ni furaha yangu wewe kuwepo hapa, maana ni muda mrefu kidogo
Mimi pia kabisa kabisa, mapambano yamekuwa mengi yani mpaka nimefika hapa, siku imewadia, tunamshukuru Mungu.
kabisa kabisa. Sasa basi, nafikiri tungeanza tu moja kwa moja.
Yeah.
Hapa nilipo na maswali yako 13.
Yeah.
Cha kufanya ni kitu kimoja, wewe utakuwa tunachagua namba ya swali, mimi nakuuliza.
Nadhani umetaja 13, umenigusa kwa sababu mimi tarehe 13 ni tarehe yangu ya kuzaliwa.
Kwa tuanze 13.
Kwa hivyo tungeanza hiyo hiyo.
Sawa. Mchambuzi jemedari, baada ya kukosana na baadhi ya viongozi wa pale Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji kwake waliondoka, akiwemo Farid Musa.
Yeah.
Sio, unanielewa kaka?
Yeah.
Sasa hivi tunaona Bi Jasmine Razak naye kidogo mchezaji wake ambaye Faisal kidogo ana mzozo na Young Africans. Hauoni hapo baadaye Bi Jasmine wachezaji baadhi kuondoka kwake akiwemo Mayele na wengine?
Na unajua kwanza, kwenye ulimwengu wa football masuala haya ya mtu kuondoka hapa kwenda kule, kutoka hapa kwenda huku ni masuala ya kawaida na huwa yanatokea wakati mwingine mara nyingi hata bila ugomvi. Kwa sababu katika football unajua mchezo wa mpira ni industry kubwa sana ambayo ajira yako inaweza ikatoka sehemu yoyote ile. Leo unaweza ukawa umeajiriwa Yanga, kesho unaweza ukaajiriwa Azam, siku nyingine unaweza ukaajiriwa Namungo, na ndio maana kuna misemo hata kwa mfano inawahusu makocha kwamba makocha wameajiriwa wafukuzwe, kwa hivyo wafukuzwe kazi. Kwa hivyo hata mawakala nao ni hivyo hivyo, the same way ambavyo, kwa sababu unajua wakala yuko pale wakala au meneja ama mtu wa kati. Maana yake katika football hawa ni watu tofauti, na wakati mwingine watu wanawa confuse. Kuna mtu ambaye ni wakala ambaye anamwakilisha directly mchezaji kwenye masuala yake. Kuna mwingine anaweza akawa ni meneja kwamba yeye ana sehemu yake fulani, labda ni meneja wa kumtafutia endorsements. Na kuna mwingine ambaye anaweza akawa ni mtu wa kati. Mtu wa kati anaweza akawa ni wakala wa mchezaji mwingine, lakini akawa ana taarifa kuhusiana na deal. Kwa hiyo kwenye ile deal yeye anaweza akawa sio wakala wa ule mchezaji, lakini ni intermediary wa mtu wa kati. Kwa hivyo kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanasimamia maslahi, wakati mwingine ni vigumu hawa watu unakuta kubaki wale wale, na hii inatokea hata kwa wachezaji wakubwa. Ukiangalia kwa mfano leo hii Cristiano Ronaldo hawakilishi tena na Mendes kama ilivyokuwa zamani. Unaweza kukuta labda kuna wakati mchezaji kama Lionel Messi, kuna wakati alikuwa akisimamiwa ishu zake na baba yake, kuna wakati kaka yake, na sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna maagents kabisa ambao ni wataalamu wa hiyo kazi. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida.
Tuendelee mzee wangu, nafikiri maelezo yako yanatosha sana. Hilo lilikuwa la 13, twende la ngapi?
Mi kwenye football huwa ni beki wakati, na namba yangu favorite ni namba 5. Kwa hivyo tunaweza tukaenda kwenye namba 5.
Namba 5.
Ndio namba ya Harry Maguire pia.
Swali la 5 linasema uzi wako na Haji Manara sasa hivi umekatika.
Yeah. Yeah.
Kuna namna kama anakuchapa sana Instagram, anasema hapo awali ulikuwa mchambuzi mzuri sana, sasa hivi umebadilika.
Yeah.
Shida ni nini kati yako na Manara?
Ya kwanza kabisa, mimi sifahamu kama kweli urafiki labda umeisha, kama unavyosema uzi umeisha. Inawezekana labda maisha yanavyokwenda, kwa sababu wakati mwingine kila mtu anakuwa serious kwenye kile anachokisimamia. Na mimi katika moja ya sifa ambazo sijawahi kuwa nayo ni sifa ya unafiki. Na mi huwa napenda kuwa mkweli. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo siwezi kuchagua upande. Na mazingira kama hayo wakati mwingine yanaweza akakupotezea marafiki, unajua. Kwa hivyo na ni kawaida kwenye maisha utapoteza marafiki, sometimes hata maadui pia unapoteza, kwa sababu unawahitaji maadui zako. Ndio maana Professor Jay aliwahi kusema ili afanikiwe anawahitaji maadui. So watu ambao wanakuwa maadui sometimes unaweza ukawapoteza pia. Sasa unajua shida moja ya kila binadamu, kila binadamu ana shida, hata mimi, no, hakuna mtu ambaye yuko perfect. Kila binadamu anapenda kuwa sahihi kwenye kile anachokifanya. Hata mtoto mdogo, wewe leo hii kama una mtoto mdogo nyumbani pale, Utagundua kwamba jambo lake ambalo analifanya yeye bila kumsifia ili alifanye vizuri zaidi, hawezi kulifanya vizuri kwa sababu anataka kuonekana kuwa sahihi. Sasa sometimes tunatofautiana, unajua binadamu kwenye hili. Kwenye haya maisha ya mpira, mimi huwa napenda sana kuwaambia watu kwamba guys, mpira kama mchezo usikufanye upoteze rafiki, kwa sababu mpira ni kitu ambacho hakiishi. Yaani leo kuanzia wakati walipo invent mchezo wa mpira wa miguu mpaka leo upo na bado watu wanaendelea kuplan for the future. Kwa hivyo kama mpira wenyewe hauishi, kwa nini urafiki uishe kwa sababu ya mpira, kitu ambacho hakiishi? Na you realize kwamba kuna baadhi ya watu kwenye jamii yetu hapa Tanzania ambao kwa bahati mbaya sana huwa hawapendi ukweli. Yaani ukweli ambao wanaupenda wao ni ule unaowahusu watu wengine, lakini ukiwahusu wao, kwa mfano the same person unayemzungumzia aliwahi kuita kombe hili hili ambalo timu yake mpya inayoshiriki kombe la Luza. Obviously hakuwa na foresight ya kuona kwamba kuna siku naweza na mimi kuna siku timu yetu inaweza ikawepo katika hili hili kombe la Luza ambalo mimi naliita la Luza, na pale alikuwa yeye sahihi, na position aliyokuwa nayo wakati ule ndio kama nilionao mimi sasa hivi, kusema tu ukweli au kitu ambacho nakiamini. Kwa hivyo kwa bahati mbaya sana Tanzania ndio iko hivyo, na Haji hayuko peke yake. Watanzania walio wengi huwa ukweli unapowahusu watu wengine sio shida, lakini ukiwa unawahusu wao ni shida.
Sasa kamanda, utakuwa unakubaliana na mimi kwamba Engineer Hersi ni rais bora wa hivi sasa?
Unajua, naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu hakuna
Kwa sababu kafanya sajili nzuri, unaelewa, makombe.
Yeah.
Sasa mimi nataka nijue kwa nini labda kuna namna pia unataka kukataa.
No, kwanza kabisa ambacho watu wanatakiwa waelewe ni kwamba haiko sehemu ambako kuna mashindano ya marais wa vilabu. Yaani sifa yako wewe kama kiongozi utaipata kwa mafanikio, na of course Hersi anastahili kwa sifa kwa mafanikio ambayo Yanga imeyapata, kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo ama kwenye dunia ambayo kuwajibika ni jambo la msingi, na yeye anawajibika kama kiongozi wa kwanza wa klabu, yani mtu wa kwanza ambaye jambo lolote lisipoenda sawa atalaumiwa yeye, ndio ataanza kufafanua kwamba bwana unajua Nabi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So anastahili sifa, yes, lakini sasa pale ambako tunaanza kugawanya hizi sifa kwamba ni sifa zipi, yani ni sifa gani ambazo anastahili kusifiwa, hapo ndio mahali ambako tunatofautiana. Mimi siwezi kumsifia kwa kusajili tu wachezaji, kwa sababu wachezaji wazuri wamewahi kuwepo miaka nenda rudi.
Okay.
Mwaka 65 Yanga anakwenda kucheza robo finali na Asante Kotoko nadhani, wachezaji wazuri walikuwepo. Mwaka 90 wachezaji wazuri walikuwepo. Mwaka 2000 wachezaji wazuri walikuwepo. Hivi ni vitu ambavyo kama kila mtu akiwa anasifiwa namna hiyo, basi tutaanza kumsifia mpaka mtu ambaye aliwahi kumsajili Lunyamila miaka hiyo, kwa sababu alisaidia kuandika historia ya klabu. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikaupeleka mpira wetu mbele. Kwa mfano, utagundua kwamba klabu zetu hizi hazimiliki tangible assets, yani mali zile zisizohamishika. Simba waulize uwanja wao uko wapi, watakuonyesha Boko. Yanga waulize uwanja wao uko wapi, watakuonyesha Kaunda pale, watakuonyesha Victown. Lakini katika hali ya kawaida tunahitaji kuona hizi timu zinafanya vitu vikubwa zaidi ya kushinda tu mechi fulani. Sawa.
Tuanze tu kamanda, swali namba ngapi?
Swali, of course mimi ni hizo namba ambazo nazitaja, nitakuwa najaribu kutafuta connection yake, na ukiachilia mbali namba 5 kwenye football, mimi namba nyingine ambayo nimewahi kuivaa, yani kama either kwa nafasi ya kuicheza uwanjani ama kuivaa ni namba 6.
Ndio. Namba 6.
Kwa hivyo swali namba 6 linaweza likawa zuri.
Swali namba 6 linasema unaona Yanga kufanikisha treble msimu huu kama Man City?
Inaweza kutokea kwa sababu wameshafanya ile kazi kubwa kabisa ambayo ni kujiweka kwenye mazingira yale ambayo ni ya kushinda. Washabeba ubingwa wa ligi, washafika fainali ya kombe la FA ambayo si watazami Azam kama wanaweza wakawa na Na wakafanya vizuri kuliko Yanga. Kunaweza kukawa na utofauti kwenye fainali ya kombe la shirikisho, lakini unajua sometimes ni wakati wako, na kama ni wakati wako kunaweza kukawa na hakuna kitu cha kukuzuia. Kwa hivyo inawezekana kuna mazingira mengi sana unayaona, unaona kwamba huenda huu ukawa ni wakati wa Yanga. Kwa hiyo inawezekana wakabeba, japo si kila nikiangalia fainali dhidi ya Usma sidhani kama itakuwa nyepesi. Unajua Yanga wamekuwa na mazingira mepesi sana katika michezo yao miwili ya mtoano, kuanzia robo fainali mpaka mchezo wa nusu fainali. Ni mazingira ambayo yanaweza akawa yamewasahaulisha ugumu wa kukutana na timu ya North Africa kwenye hatua kama hii ya fainali. Kwa hivyo kama Mtanzania nawatakia kila la heri, of course. Tofauti na watu wanavyodhani, mimi siichukii na wala sitakuwa na shida yoyote Yanga wakishinda, kwa sababu there was a time mimi nilikuwa ni aina ya shabiki ambaye I would hate kwenye timu nyingine, lakini ushabiki wangu kwa sasa hivi umevuka hiyo level. Na ndio maana huwa mimi sipati matatizo kukiri kwamba mimi ni shabiki wa Simba, kwa sababu siamini kama kuwa shabiki kunaweza kunifumba macho ama kuniziba mdomo kwamba nisione kitu kibaya kinachoendelea, na hata kama nimekiona basi niweze ama nisiweze kuzungumza, kwa sababu mpira ni mchezo unaochezwa hadharani. Lakini pia mimi mwenyewe kama mtu binafsi ni mtu ambaye nimejijengea credibility kwa kusema ukweli, ambao kama nisipousimamia nitaivunja ile credibility na sidhani kama nitaweza kuijenga tena. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba eti mimi nitachukia ama nitakasirika ama nitanuna Yanga ikishinda. No, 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 kwa sababu I understand kwamba football hata ile timu ambayo huipendi. Kwa mfano sasa hivi mashabiki wa Man United wanapata matatizo kila wanapodhani kwamba Man City inaweza kuwin treble. Lakini wanapaswa kuenjoy the fact kwamba wao kama mashabiki wa Manchester walikuwa ndio mashabiki wa kwanza kuexperience treble mwaka 99. Kuna mtu mwingine anakuja kuexperience treble miaka 24 baadaye. Miaka 24 unajua ni maisha ya watu wengine. Kuna mtu anazaliwa anafikisha miaka 23, Mwenyezi Mungu anamchukua. Kwa hivyo upaswi kuchukia ukiwaza hivyo kwamba kuna mtu imemchukua umri wa binadamu mwingine kufikia kitu ambacho mimi nilikiachieve mwaka 99. Kwa hivyo hata mashabiki wa Simba wapo mashabiki ambao wako kwenye hiyo level kwamba watachukia kwa sababu Yanga inashinda, lakini ushabiki wangu mimi hauko kwenye hiyo level.
Sawa, tukimbie faster faster hapa kamanda. Swali namba ngapi?
Namba 2 hapo nadhani.
Namba 2. Namba 2 nasema unaamini zama za Manara zimeshakwisha?
No. Kwanza siamini kama ziliwahi kuwepo zama zake, kwa sababu zama ni kitu kikubwa sana kumpa mtu mmoja, unajua.
Okay.
Na zaidi ya hapo mimi ni mtu ambaye siamini katika ubinafsi na siamini katika ukubwa wa mtu mmoja kuliko watu wengine. Kwa hiyo in my opinion, kwanza mimi naamini keki ya mpira ama industry ya mpira ni kubwa sana kiasi kwamba kila mtu ana nafasi yake. Haji anao nafasi yake, watu wengine wanazo nafasi zao. Kwa hivyo sidhani kama ni sawa mtu aje aseme kwamba labda kwa sababu Haji kafungiwa ndio mwisho wa zama zake. No, of course kibinadamu ana makosa yake anayafanya ambayo anapaswa kusamehewa. Kwa wale ambao wanamjua labda wanaweza wakawa wanajua kwa nini au makosa anakuwa anayafanya, na of course kila binadamu yuko complicated kwa njia yake ambayo anaijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo inawezekana watu ambao hawamjui Haji wakapata shida kwa sababu ya kukerwa na personality yake kwa sababu hawamjui, lakini once unapokuwa unamjua mtu huwezi kupata naye shida. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba eti zama zimeisha kwa sababu kama nilivyosema siamini kama ziliwahi kuwepo zama za Haji, lakini of course ana nafasi yake katika industry ya football kwa sababu kwa bahati mbaya Tanzania tuna kitu ambacho mimi binafsi huwa kinanikera. Kuna kitu kinaitwa football family, kwamba kuna familia ambayo inaamini kwamba mpira ni wa kwao wakati mpira ni wa kila mtu. Unajua kuna wakati unakuta kiongozi, kwa mfano rais wa TFF anasema mimi ndio rais wa mpira Tanzania. Sidhani kama hiyo ni sahihi. Wewe unapo hata rais wa nchi yeye mwenyewe, yeye sio kwamba nchi ni ya kwake anaimiliki. Maana huyo atakuwa mfalme sasa.
Rais yeye naye ni mwananchi, na ndio maana hata kiongozi wetu, mama yetu mpendwa Mama Samia juzi alisema kwamba Ikulu ni kwa kila mtu, ni kwa sababu anaelewa nafasi yake. Sasa watu wa mpira nadhani kama kuna kitu wanatakiwa wajifunze kutoka kwa kiongozi wetu wa juu kabisa wa nchi ni hicho kwamba tuache kutengeneza hii dhana kwamba mpira ni wa watu wa familia ya mpira peke yake, kwa sababu kama kuna kitu ambacho inawezekana kimetukwamisha katika mpira wetu Tanzania ni kudhani kwamba mpira wetu hauwezi kuaccommodate watu ambao sio watu wa mpira. Mpira wetu unahitaji watu ambao sio watu wa mpira, experts ambao ni experts wa marketing, experts wa PR, experts wa masuala ya design and events and logistic management na vitu kama hivyo. Sasa na ukiangalia familia ya mpira inao watu ambao sio watu wa mpira, lakini ni watu wa hizi kada ambao wanaweza wakaingia kwenye mpira na wakafanya maisha ya mpira yawe mazuri. Kwa hivyo unapoanza kukasimisha mpira kwa mtu mmoja kwamba bwana, hizi ni zama za mtu fulani, mimi ndio kiongozi wa mpira Tanzania, ndio hizi tabia za ukoloni kwamba bwana, mimi ndio kila kitu hapa, mimi ndio nimesajili kila mtu and it's one thing katika football ya Tanzania ambacho mimi kiukweli
Kamanda, tuendelee. Swali namba ngapi mzee wangu?
moja kati ya wakati mimi naanza kushabikia Man United, mtu wa kwanza kabisa mimi kunivutia kama mchezaji alikuwa ni Eric Cantona. Kwa hivyo twende swali namba 7, maana ndio jezi alikuwa anaivaa.
Namba 7. Kwa kiwango ambacho amekionyesha Mayele kwenye michezo ya kimataifa, unamuona Mayele akiondoka Yanga kama ilivyo kwa Miquissone na Chama?
Yeah. Of course, kwa sababu unajua tuko kwenye dunia ambayo mpira una matangazo mengi sana. Leo hii kwenye social media tu, kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye YouTube kama hivyo, jina la Mayele tayari limeshasambaa kuliko ambavyo lilikuwa akiwa kwao Kongo. Of course ni kwa sababu ni mchezaji mzuri. Make no doubt about that. Mayele, kuna mjadala ulitokeza juu ya aina ya washambuliaji na watu wakawa wanajaribu kufanya comparison za washambuliaji hawa Mayele, huyu Baleke wa Simba, mtu kama Meddie Kagere. Mayele ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira kwanza. Maana unajua wapo watu ambao ni washambuliaji lakini sio mchezaji mzuri. Yeye kazi yake ni kujiposition na kufunga tu. Ukiangalia kwa mfano mtu kama Meddie Kagere. Meddie Kagere wakati anakuja Tanzania alikuwa umri umesogea, kuna aina fulani ya vitu vilikuwa vimepungua. Kwa hivyo he was a pure target man, tengeneza nafasi atafunga. Lakini kuna aina ya mshambuliaji ambaye unakuta yeye anaweza akajitengenezea nafasi, sio mpaka ategemee watu wengine watengeneze nafasi yeye afunge. Na huyo ni Mayele. Ukiangalia ambavyo anaweza kukimbia, kasi yake alionayo, uwezo wake wa kudribble ama kukimbia na mpira ukiwa mguuni, positioning yake, touch ya kufunga, uwezo wa kuwasaidia wenzie. Ukiangalia Mayele anavyocheza, hakuna tofauti kubwa sana ya kiuchezaji, style ya uchezaji. Sisemi kwamba amefikia hiyo level, ni style ya uchezaji. Kwa wale ambao waliwahi kumuona mtu kama Thierry Henry wakati anacheza Arsenal, ndio uchezaji wake ulikuwa huu. Na it's quite possible kwamba Mayele labda wakati anaanza mpira au anaingia katika mpira professional hakuwa mshambuliaji wakati, inawezekana alikuwa anacheza pembeni ama alikuwa anacheza attacking midfield, na ndio maana ana uwezo mkubwa sana mpira ukiwa mguuni kwake. Ana uwezo wa kukimbia na mpira, ana uwezo wa kukimbia na kutafuta nafasi off the ball. Kwa hivyo ni mshambuliaji ambaye ana kila kitu.
Sawa kamanda. Swali namba ngapi?
Twende swali namba 1.
Namba 1.
Kwa sababu kuna wakati pia katika nyakati zangu wakati naanza kucheza soka nilikuwa kipa pia.
Mi binafsi watu ambao nawafahamu wanatumia ubini wa mama zao, kuna namna inaweza ikawa mzazi wa kiume alizingua kwa namna fulani.
Yeah.
Wengi sasa wanahoji, wanasema kwa nini Jeff anatumia jina la Lea? Mshua alizingua.
Ni vitu vya kawaida ambavyo maybe nisingependa sana kuvizungumza hadharani kwa sababu sidhani kama vinawahusu sana watu wengine kuhusu na inawezekana labda kwa sababu hatujiangalii sisi wenyewe, tuna familia na watu wanaotuhusu. Kwa hivyo ni scenario za kawaida kabisa. Mimi nime spend maisha yangu mengi na mzazi wangu wa kike.
Ieleweke hivyo. Kwa hivyo sio kwamba kuna mtu alilazimisha au nini, ni uamuzi wangu mimi mwenyewe kutumia hilo jina kwa sababu ndio njia pekee ambayo naweza nikaona kama nakaribia kulipa fadhila kwa yale yote ambayo ameyafanya katika maisha yangu. Na unajua sisi watoto wa kiume tunakuwaga wasumbufu kidogo, na mimi kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni mtoto wa kiume afu ni mtoto wa mwisho pia katika familia ya watoto watatu. Kwa hivyo I admit mimi katika makuzi yangu nilikuwa changamoto kidogo shule. Kwa hivyo kuna wakati unarudi nyuma kidogo na unatazama na unaona bwana, huyu mtu kweli amehangaika sana na mimi. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho naweza nikafanya kumfanya angalau ajihisi kwamba na yeye huyu mtu anathamini kitu alichokifanya. Kwa hivyo I thought the only way ni kuiweka ile alama katika sehemu ambayo inaweza kuonekana, na hiyo sehemu ni kwenye utambulisho wangu. Kwa hivyo voluntarily kabisa mwenyewe nimeamua kutumia jina la mama yangu, tena sio jina lake surname, yani jina lake la kwanza. Manake yeye mama yangu jina lake la kwanza ni Lea. Kwa hivyo na mimi nimelitumia vile vile kama lilivyo, and ni kwa mazuri tu, haimaanishi kitu chochote negative kwa mzazi wangu mwingine, kwa sababu tuna uhusiano mzuri na tunaheshimiana, lakini I felt kwamba ni sahihi kufanya hivyo.
Kamanda, naomba nikupeleke kwenye swali namba 9.
Naam.
Linasema kufeli kwa Simba msimu huu, Try Again alisema ni kwa sababu ya kuondoka kwa Chama na Miquissone. Sio, unanielewa?
Yeah.
Sasa mimi swali ambalo najiuliza, kwa nini Simba wanamng'ang'ania Manzoki? Kipi ambacho wakina Baleke hawana?
No, unajua ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba Manzoki ni mtu ambaye alizungumza na Simba na akaingia makubaliano yao na ya awali. Sasa unajua once ambako kwenye haya masuala ya mpira mnapokuwa mmezungumza afu mmefikia hatua fulani, na kwa bahati mbaya sana ama bahati nzuri mashabiki wetu wa Tanzania ni watu ambao wakati mwingine huwa wanasisimkwa kwa vitu vyepesi sana. Kwa hivyo inawezekana labda watu wanapaswa kuelewa kwamba wakati ule kampeni zilikuwa zinaendelea na Manzoki alitumika kwenye kampeni. As much as sio kitu kizuri sana, lakini watu wanapaswa kuelewa kwamba kuna asilimia kubwa ya siasa ambazo zinahusika katika mpira wetu, na Manzoki kwa bahati mbaya aliingia katika hizo siasa. Kwa hivyo ni mchezaji mzuri of course, kwa sababu alikuwa top scorer katika ligi ya Uganda, takwimu zake watu wanazo. It was sad kwamba hakuweza kuja kucheza Simba katika muda ambao watu walidhani atakuja, na kwa watu ambao wana umri kama wangu hivi ni vitu vya kawaida. Nadhani kuna kipindi fulani Simba kulikuwa na mchezaji anaitwa Abed Mulenda. Abed Mulenda alikuwa ni mshambuliaji mmoja fundi sana kutoka Kongo, jina lake lilikuwa kubwa sana Afrika Mashariki na Kati hapa. Sasa aliwahi kuichezea Simba kwenye mashindano ya kombe la Tusker nchini Kenya, na alifunga nadhani mabao 5 kwenye mechi 4 kama kumbukumbu yangu iko sahihi. Na kabla ya hapo almost kama miaka miwili mitatu nyuma alikuwa anazungumzwa, bwana tunamsajili Abed Mulenda, tunamsajili Abed Mulenda, alafu akaja akawaonyesha watu kwenye nani, kwenye kombe la Tusker pale, alafu huyo akachikichia, tukasikia kasajiliwa sijui DC Motema Pembe sijui wapi, hakuwahi tena kuja Simba. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Huyu kipa wa Mamelodi Sundowns Dennis Onyango mwaka 2006 aliwahi kuja hapa Tanzania na aliletwa kwa lengo la kusajiliwa Yanga, akapelekwa nani pale Jangwani vizuri kabisa, afu huyo akaondoka na hakuwahi kurudi tena, watu wakamshtukia yuko zake South. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida hivi huwa vinatokea katika mpira.
Sasa kamanda, nataka nijue tunakwama wapi sisi. Timu kubwa kama Yanga, viongozi wake labda kuja kujibizana Twitter na watu wa Twitter kule. Unaona ni sawa? Mbona Al Ahly wafanyi hivyo?
No, unajua
Al Ahly mbali hata Simba, Ahmed Ally mbona afanye hivyo?
ni utashi wa, unajua kuna wakati mwingine ni tabia binafsi ya mtu. Ni tabia binafsi za watu, kwa sababu unajua ukiwa unatambua nafasi yako kwenye jamii, nafasi yako kwenye taasisi, kuna baadhi ya vitu unaweza ukaacha kuvifanya kwa sababu sio wewe tena. Unajua wewe kwa mfano, wewe mzee wa kisofa, miaka 3 iliyopita kisofa kilikuwa kipo. Kwa hivyo Inawezekana labda kuna maisha fulani ulikuwa mtaani unaishi pale, lakini sasa hivi kuna Kisofa, ni brand imetengenezeka. There's no way unaweza ukawa una behave vile vile ulivyokuwa una behave kabla ya Kisofa kuwepo. Sawa?
Kweli.
So hata hawa vijana wenzetu, moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa natamani kuwakumbusha ni kwamba taasisi mnaziongoza ni kubwa, zimewazidi nyinyi. Kwa hivyo ondokeni kwenye tabia zenu binafsi. Kwa sababu sometimes unajua ni vigumu kuondoka kwenye tabia binafsi. Na hicho ni kitu ambacho hata mimi inawezekana kinanikuta, labda kwa sababu tunazungumzia watu wengine hapa, na inawezekana watu wanaangalia sasa hivi kuna wanatunyoshea kidole kwamba huyu jamaa vipi, mbona hata mimi kuna wakati ukiwa kwenye taasisi fulani hata maisha yako binafsi, wewe inawezekana Jumapili kuna sehemu mtaani pale huwa mnakwenda, kuna kinywaji mnapata, kuna maneno ukiongea pale watu wanaweza wakayarekodi yale maneno yakakuathiri wewe katika njia nyingine. Kwa hivyo ni kukumbushana tu kwamba wakati ukiwa unawakilisha taasisi fulani, ondoka kwenye tabia zako binafsi zile ambazo inawezekana zikawakwaza watu wengine ambao unawakilisha kwenye hiyo taasisi ambao hawapendi kitu kimoja au kingine.
Kamanda GEOFF LEA, asante kwa muda wako mzee wangu.
Naam. Shukrani sana.
Lakini nikwambie kitu kimoja, mguu ambao mimi nimevaa, ambao umevaa, unapatikana kwa fundi miguu Kariakoo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukivihitaji unaweza kuingia Instagram pale fundi miguu ukamcheki tukaishi.
Nyekundu ipo lakini
Ipo.
Hii tatizo kidogo hii.
Hii rangi tatizo eh. Sasa hapa panakuwa pana utaratibu wake.
Naam.
Mimi nilifungua show nikakukaribisha.
Yeah.
Mimi nafahamu wewe kuna ngoma ambazo huwa unazipenda.
Absolutely.
Sasa unaweza kutufungia kwa kuimba kidogo. Ndio show tunaimaliza hivi. Hatufungi tena kama mwanzo.
No, unajua ambacho watu hawajui kuhusu mimi nimewahi kuishi maisha ya kuwa mwanamuziki, kwa sababu mimi zamani kabla sijaingia huku nilikuwa nafanya mziki hip hop.
Eh?
Na uwezo mzuri tu wa kuchana, kuandika mistari, hata kutengeneza, yani kufanya production kabisa. Ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Kwa hivyo unataka nikupe mstari wangu mwenyewe au
Ukinipa mstari wako pia itakuwa vizuri sana.
sema sasa mimi mistari yangu ya Kiingereza, kwa hiyo
Wewe tupe tu kamanda, wewe tupe tu.
haya. I represent it for the ghetto where life is never settled. Niggas is all crooked, broken, so wicked, heads full of coke and lot of liquor. Rap's the only hobby for me and my niggas. Lot of respects and props is one around me. Niggas is all broke, crook. Ah, bwana, utaichanganya hivyo hivyo.
Kisofa.